Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Nimeona niweze kukushirikisha swala la uzazi. Kwa muda mrefu ambao Mungu amekuwa akinitumia katika kuwaombea watu na kuwafungua, nimeona swala la uzazi ni jambo ambalo linasumbua watu wengi sana. Sasa kwa leo nitaongelea kwa kifupi, sio kwa maelezo sana, juu ya mambo ambayo yanaweza kusababisha matatizo ya uzazi kwenye maisha ya watu. Jambo la kwanza kabisa ni maumbile. Kuna baadhi ya watu ambao maumbile yao hayajawa na sifa za kuweza kupata watoto. Lakini pia watu kwa mfano mtu mwingine hana mfuko wa uzazi. Lakini pia watu wa namna hiyo, kama mtu akasimama na Mungu na akamwomba Mungu kwa moyo wote, anaweza kupata mtoto, kwa sababu kuna watu ambao wametendewa miujiza ya namna hiyo. Lakini jambo la pili ambalo pia linaweza likasababisha matatizo ya uzazi ni hali ya mtu ambaye anaweza kaamua kutoa mimba. Kutoa mimba ni uuaji, ni dhambi ya uuaji, ni sawa na mtu ambaye anachukua kisu anamchinja mtoto ambaye amezaliwa nje. Mtu aliyetoa mimba, roho ya mauti inabaki tumboni, mtoto anatoka, ile roho ya mauti inaendelea kuua watoto wengine wanaokuja, ndio mimba zinazoharibika. Jambo lingine ambalo linaleta matatizo, linaweza kuleta matatizo ya uzazi, ni kutokuheshimu wazazi. Biblia inasema kwamba waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Hiyo ni ahadi, ni amri yenye ahadi ya Mungu. Watu wengi sana nimekutana nao ambao hawakuwa na mahusiano mazuri na wazazi wao, kwa sababu wazazi, labda kuna kitu ambacho wazazi hawakuwafanyia watoto wao. Kwa mtu akaingiza uchungu, katika uchungu akakosa mahusiano na baba, akakosa mahusiano na mama. Matokeo yake mtu anaanza kupata matatizo ya uzazi. Kwa hiyo haijalishi baba amefanya makosa gani, haijalishi mama amefanya makosa gani, lakini amebeba baraka yako. Sio baraka ya uzazi tu, hata baraka zingine zinatiririka wakati unapokuwa na mahusiano mazuri na wazazi. Kwa hiyo wengine hawapati watoto kwa sababu ya kukosa kuheshimu wazazi. Na jambo lingine pia ambalo linasababisha matatizo ya uzazi ni mtu anapopewa jina la mtu ambaye hakuwahi kupata mtoto. Unapopewa jina la mtu, ina maana unajiungamanisha na yeye kwenye ulimwengu wa roho. Roho alizokuwa nazo zilizokuwa zinamsumbua zinahamia kwako. Ndio maana kuna watu ambao walipewa majina ya watu ambao ni maskini sana kijijini. Unakuta mtu amesoma lakini kupata mpenyo inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo swala la uzazi nalo liko hivyo. Nakumbuka kuna mtu mmoja ambaye aliwahi kuoa mara tatu. Alioa wa kwanza akamwacha hazai, akaoa wa pili akamwacha kwa sababu hazai, akaoa wa tatu naye alikuwa hazai, wakati yuko kwenye harakati ya kumwacha ndo akaja kumuombea. Kumbe yeye mwenyewe mwanaume ndo alipewa jina la babake mdogo ambaye hakuwahi kupata mtoto. Baada ya kumuombea ndipo alipofunguka na kuweza kuzaa yule mke wa tatu. Lakini kuna kitu kingine cha ziada ambacho pia kinaweza kusababisha matatizo ya uzazi. Ni ndoa ya ulimwengu wa roho. Ndoa za ulimwengu wa roho nilizozigundua katika maombezi, ziko za aina tatu. Ndoa ya kwanza ni ya jini mahaba. Majini mahaba yapo majini ambayo yanabeba sura ya kiume. Kwa hiyo linaweza likawa jini kama la kiume ambalo linamvamia mwanamke linamfanya mke wake, au jini ambalo limebeba sura ya kike likamvamia mwanaume kana kwamba ni mume wake. Panapokuwa na majini mahaba panaleta shida ya uzazi. Lakini ndoa nyingine ya ulimwengu wa roho ni pale mtu ambapo anatembea, kama ni mwanamke ametembea na wanaume na mwanaume au wanaume ambao ni washirikina. Kwa hiyo huyo mwanaume mshirikina kuna namna ambayo anamfanyizia ndoa ya kichawi. Anakuwa ametembea naye lakini anabaki anaota kama analala naye. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake linakuwa pia kama jini mahaba, pia linaweza kusababisha matatizo ya uzazi. Na hata wanaume wengine wanapotembea na wanawake mbalimbali, akitembea na mwanamke ambaye ni mchawi, anaweza kajiungamanisha naye kama mke wake, anakuwa na dalili zile zile za jini mahaba. Matokeo yake mtu anakuwa na matatizo ya uzazi.
Ndoa ya tatu ya kipepo ni ndoa ya kimila. Ndoa ya kimila ni ndoa ambayo mara nyingi inawapata watu ambao wana tabia za kuwaita watoto majina ya ndugu wa karibu. Kwa mfano, mtoto ambaye amepewa jina la bibi yake, mtoto wa kike amepewa jina la bibi yake, pale ile roho ya babu yake ambaye ndio mume wa bibi yake inaweza ikawa mme wake au mme kwenye ulimwengu wa roho. Sasa haya mambo tunapokuwa kwenye maombezi ndo naweza ukajua vizuri. Nimekutana na wasichana wazuri, wanapendeza na nini, lakini unakuta ndani kuna matatizo. Na dalili ya kwamba mtu una ndoa ya kipepo ni maumivu wakati wa siku, kuota ndoto za mapenzi, na kwa mtoto wa kike kuota kama kuna kitu kinatembea tumboni kama mtoto. Kwa watoto wa kiume unakuta mpaka nguvu za kiume zinaweza zikapungua au zikapotea. Lakini pia unakuta kwamba inasababisha hali ya ugumu hata katika kuolewa ama kuoa, kwa sababu ni ndoa ambayo ipo kwenye ulimwengu wa roho, mtu hajui ni nini. Haya ni mambo machache ambayo nimeelezea, lakini ukitaka kujua zaidi na kitabu cha Utasa Unaponyeka. Nimeombea watu wengi sana ambao walikuwa na matatizo ya uzazi na Mungu amewafungua. Karibu sana.